Hot Code with Deutschebe, Martin Noel, Dolphin Mshishi, Zela Mikeka na Susan Richard, Sport Lady of all time. Sport Lady of all time.
Hafidh, unazungumziaje mchezo wa watani wako pale Cairo?
Watani zangu nadhani mchezo wao utakuwa ni mgumu sana, tena ni mgumu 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 mno. Kwa kivipi? Kwa sababu Simba bado hawaona timu bora kiasi hicho cha kushindana na National Ahly, kwa sababu wanazidiwa quality kwa katika kila eneo, na kikubwa zaidi Simba kapoteza mchezo wa kwanza wa mkondo wa kwanza kwenye hatua ya robo finali akiwa nyumbani kwa bao 1-0. Wanajipa moyo kutokana na performance ambao wao walionyesha, lakini waelewe kwamba hatua ya robo finali sio performance. Hatua ya robo finali ni vipi unakwenda kushinda mchezo husika katika mechi husika, na unaweza kujihakikishia vipi kwenda hatua inayofuata. Unajua mchezo wa Simba na Ahly, ikitokea Ahly kwamba ameamua kwamba mimi nipaki basi kwa Simba, ngoma ishe bila bila, Simba katoka.
Yeah.
Ikatokea bana, sikiliza, mechi imeisha 1-1, Simba katoka. Ikitokea 2-2, Simba katoka. Simba ili waweze kufuzu, na maana wamfunge Ahly kuanzia labda 2-1, 3-2, 2-0. Sasa ni kitu ambacho kinakupa bado maswali magumu kuelekea mchezo wenyewe, kutokana na Ahly sasa hivi wenyewe kuna baadhi ya wachezaji wao ambao hawakuwa timamu katika mchezo wa kwanza. Sasa hivi wamerudi na kina Alshahati, Alshanawi, nani Dieng kaanza mazoezi na wenzie, sasa hivi anafanya full training.
Sasa hivi wamerudi, tumeona wanaanza kufanya mazoezi. Mohamed El Shenawy.
Nani mwingine El Shenawy naye kaanza mazoezi sasa hivi anadaka, yupo kwenye full training. Sasa kama inafika hatua kama hiyo, inaonyesha kwamba wao tayari wako tayari kwa mchezo. Wachezaji wao ambao walikuwa ni muhimu, baadhi ambao walikuwa wanakosekana katika game iliyopita wamesharudi. Kwa hiyo nadhani Simba wana wakati mgumu, na Simba mechi yao ni kwamba wanakwenda kucheza, hawawezi kuzuia. Tunakwenda kucheza kushambulia tupate bao ili tuweke mzani sawa. Sasa unakwenda nyumbani kwa mtu, unataka kwenda kufunguka, uende kucheza mchezo ambao unataka wewe upate matokeo, wakati huo uko nyuma bao moja. Hivi unafikiria wanakwenda wanajiachia, wanafunguka. Watu wanakwenda kushambulia National. National akapiga chuma ya pili. Ina maana tena habari inakuwa tofauti.
Shughuli inakuwa imeisha.
Wakisema Simba tuzuie tusifungwe, game kisha bila bila mmetoka. Kwa hiyo walijitengenezea mazingira ambayo ni magumu sana katika first leg. Wanaosema kwamba mpira una matokeo magumu, matokeo magumu yanatokea ili ya kuwa kama Simba angekuwa hajapoteza mchezo. Tungeweza kuzungumza habari nyingine kama vile kwa washindani wao Yanga, jinsi ilivyokuwa kwamba Yanga game yetu ya kwanza tumetoka bila bila, game ya pili chochote kinaweza kutokea, wakipata bao moja tukipata bao moja tumepita.
Na advantage kubwa.
Wao wakipata bao moja nao wakapata bao moja, bado ngoma inakuwa 2-1. Kwa hiyo inakuwa bado wewe umetoka. Kwa hiyo Simba kinachowapaswa wao kufanya ni ushindi, sio sare. Na sare yenyewe sio ya bila bila. Na yani ikiwa bila bila, sare aina yoyote haiwabebi.
Sare na yote anaondoka.
Haya wanaondoka. Japo wenzao wakitoka sare aina yoyote, kama ikitokea magoli wanapita. Ikitokea bila bila watu wanakwenda kwenye mikwaju ya penalty. Simba kitu kinachopaswa yeye afuzu ni ashinde. Kwa hiyo mtihani ni mgumu kwake. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nachodhani Simba kwa sasa naelewa hawawezi kukubaliana na hili, ila waje kushindana na washindani na Azam.
Kwa sasa hawana, tuseme wapo sawa, kwa sasa hawapo sawa kutokana na kikosi walichonacho.
Yeah, hawana kikosi hicho nacho, huwezi kuwa na timu ambayo inamtegemea Chama peke yake. Yaani timu nzima, mtu ambaye anakadiriwa kufanya vizuri kwa kila mchezo au kila baada ya michezo mitatu ni Clatous Chota Chama Triple C. Lakini hao wengine wanakuwa goigoi. Na nadhani mimi huwa nasemaga ukweli kwamba Simba mchezaji, hata kama sisi leo Yanga tukasema tutafute mchezaji ambaye labda anaweza akawa anakuja kuwasaidia kina Pacome pale ambapo watakuwa wamechoka, labda hivyo anakuwa injury, labda Pacome anataka kukaa sabu apumzike kidogo, ni Chama. Ndani ya Simba ndio huyo huyo Chama. Mimi siwezi kuniambia leo mchezaji anakuja mtu anaitwa Sadio Kanouté, mchezaji kama mvunja kuni. Umeelewa?
Kwa hiyo Chama akija anaanzia benchi, anaanzia benchi Yanga.
Ya, anaanzia benchi, huwezi kwa sababu
Ila tukumbuke kwamba kila usajili ambao kila msimu usajili ambao unatambaga sana ni Chama kwenda Yanga.
yani unajua kwa nini ni Chama kwenda Yanga? Unajua watu wanashindwa kuelewa, viongozi wa Yanga wana akili kubwa. Kwa nini wana akili kubwa?
Wanaelewa wao wakileta tetesi za usajili wa wachezaji. Hivi mfano ingekuwa tetesi ya usajili kubwa inatamba huko ni kwamba Pacome Zouzoua anakuja Yanga. Nadhani machao wangekuwa waharibuji wangekuwa wengi.
Wangeenda kumuiba au ingeweza kutokea chochote.
Uharibuji tu, fitna fitna nini.
Yeah.
Unajua watu wa Simba wana fitna fitna za kipumbavu. Hawana mpira. Lakini sisi tunaandaa romance ambao Chama anakuja Yanga. Watu wa Simba wanakuwa wanahangaika kumbana Chama asiende Yanga.
Kumprotect asiondoke.
Asiondoke. Wakati wote tunachukua vyuma ambavyo zaidi ya Chama kama Pacome Zouzoua. Hivi wewe kwenye namba 8 au winga pembeni una Pacome, katikati una Aziz Ki, winga Max Nzengeli. Huyu Chama anacheza wapi? Anaanzaje hicho kwenye kicho kikosi? Chama lazima aanze benchi. Ampishe Pacome achoke ndo yeye aingie. Kwa sasa hivi
Sema inabidi watu prove kina Pacome, Max Nzengeli watu prove.
sasa ndo mfungaji bora kwenye list ya wafungaji bora kafu yumo. Sasa ana prove nini kingine? Auze sumu?
Asi bado msimu haujaisha.
Msimu haujaisha ndo tunakwenda kucheza robo finali na kesho anapiga chuma. Anakuwa na chuma 4. Kwa hiyo approve.
Kwa hiyo ushampanga kwenye kikosi chako hata kama alikuwa ni majeruhi.
Yaani atatokea benchi aanze, lakini ana chuma chake kimoja. Na kesho watu watashangaa. Yaani kesho kunafanyika balaa. Unajua pale ule uwanja wa Loftus Cheek sijui nini unaitwa Loftus Cheek nini. Kesho watu watazimia sana.
Simba wamekuwa na kasumba ya kununua au kuchukua wachezaji wa nyumbani, lakini ambao ni vijana wana nafasi kubwa ya kucheza, lakini wanakuwa hawachezeshi. Kama sasa hivi tumeona Ladack Chasambi na Karabaka kutoka Zanzibar, visiwa vya Karafuu na Unani Barua hawajasafiri na wamekuwa wasafiri katika mechi nyingi. Shida inakuwa wapi? Na ukilinganisha na nyinyi wananchi, wachezaji ambao mnawachukua wa Kitanzania mnakuwa mnaheshimu sana kuwachezesha, kama Kibabage amekuwa top, tumeona Ibra Bacca amekuwa top, Mwamunyeto amekuwa top. Wameweza kuondoka msimu uliopita, ameondoka Juma Shabani, ameondoka pale nyuma alikuwa Bangala, au ni top player kutoka katika nchi zile ambazo zimeendelea kisoka Kongo, lakini wamebaki wa Tanzania. Simba shida inakuwa wapi? Yaani wachezaji au wazawa wanakuwa wana disrespect.
Unajua kikubwa kwanza nafasi, alafu pia ni muundo tu wa timu kati ya Simba na Yanga. Ni timu mbili tofauti ambazo jinsi zilivyo muundo wake, respect kwa wachezaji wa ndani inakuwa tofauti. Unajua hata ukiangalia ndani ya Yanga, fuatilia misimu 10 toka Yanga inafanya vizuri kipindi cha Manji.
Yeah.
Starman wa Yanga, yani kwenye mastaa watatu wa Yanga lazima mchezaji wa ndani awepo.
Yeah, sure.
Umeelewa eh? Alikuwepo Msuva Simon, kuna kipindi Cannavaro, Nadir Haroub Cannavaro, Mrisho Alpha Ngasa.
Mlisho Ngasa.
Yani Yanga ina trendi kwamba ndio timu ambayo kwanza inawapa thamani zaidi wachezaji wa ndani. Akina Ngasa, akina nani. Alikuja Yanga inapitia kwa timu nyingi.
Na kipindi alikopo Ibrahim Ajibu Migomba.
Ajibu Migomba, alipotoka Ibrahim Ajibu akaja Faisal Salum Feitoto, umeelewa?
Yeah, sure.
Sasa hivi kuna Ibrahim, kuna Baka, kuna Mudathir Yahya basi. Kwa nini unadhani? Hii ni hali yetu sisi wa mashabiki pamoja na jinsi timu yetu inavyokwenda. Timu yetu sisi kwanza inathamini wachezaji wetu wa ndani. Timu yetu sisi ni ya Kitanzania na sisi ni Watanzania na hii ni timu ya wananchi. Hawa wachezaji wa ndani ni wananchi, kwa hiyo tunawapa heshima kwanza wananchi. Wachezaji wa kigeni wanapata heshima kubwa, wanathaminiwa, tunawaheshimu akina Aziz Ki, Pacome, lakini bila kusahau wachezaji wetu. Shida ya Simba ni kitu kimoja. Simba wanaweza kumsajili mchezaji wa ndani ambaye ana quality kubwa sana, talent, lakini ukashindwa kumpa thamani, akashindwa kupata nafasi. Kigezo kikubwa ni kwamba anacheza wapi.
Kuna kipindi fulani msimu uliopita huyu fullback ambaye sasa hivi yuko Singida, Yahya Mbegu, alikuwa ni usajili huru kabisa, lakini alitakiwa kwenda Simba, yeye akachomoa akasema bwana mimi siwezi kwenda.
Yeah. Akakataa. Akasema siwezi kwenda kucheza Simba kwa sababu kwa nini unadhani hawezi kwenda kucheza Simba? Leo ndani ya Yanga, mfano mzuri ndani ya Yanga, upande wa kushoto una Lomalisa na Kibabage.
Kibabage.
Ukiangalia mzani wa game alizocheza Lomalisa na Kibabage inakwenda kufanana. Sio kwa bahati mbaya. Mwaka jana Juma Shabani alikuwepo, mzani wa Juma Shabani pamoja na Kibwana Shomari ulikuwa unafanana.
Kibwana Shomari.
Tena nadhani Kibwana Shomari alicheza game nyingi kuliko Juma Shabani kwa sababu Kibwana Shomari alikuwa anapiga beki wa kushoto, alikuwa anapiga na beki wa kulia. Kwa hiyo ina maana inakuonyesha namna ambavyo sisi tunajali vitu ambavyo vipo nyumbani, wachezaji ambao wako nyumbani, wachezaji wa nyumbani wanapata nafasi, wanacheza, wanaonyesha kile ambacho walichonacho. Simba cha kwanza wao wanabidi wabadilishe setup yao katika imani ya wachezaji.
Simba wana hiari wamng'ang'anie mchezaji hata wa nje ambaye ana uwezo mdogo ili mradi tu acheze.
Yeah.
Umeelewa? Kwa mfano Simba inaonana, Simba ina Saido, Simba sijui na Miquissone. Kuna haja gani ya kuendelea kumng'ang'ania Miquissone ambaye haonyeshi performance nzuri wakati una Ladack Chasambi ambaye amekuja tu juzi kwenye timu na ameweza kufunga goli kwenye Champions League?
Yeah, sure.
Huyo Miquissone hana goli Champions League msimu huu, lakini Ladack Chasambi ana goli kafunga, kaisaidia timu yake kupata matokeo. Kwa hiyo Simba inabidi kwanza badilishe format yao ya jinsi wanavyowachukulia wachezaji wa ndani. Kwa sababu mfano mzuri usajili wa Bakari Nondo Mwamnyeto, na usajili huo ulifanyika mwaka huo, ulifanyika usajili ndani ya Simba ambaye ilikuwa ni Ahmed Ally. Bakari na Ahmed Ally walikuwa wanacheza timu moja ambayo ilikuwa ni Coastal Union.
Coastal Union.
Bakari anakuja yes.
Walikuwa 4 na 5 pale nyuma ukutani.
Bakari anakuja Yanga, Ame anaenda Simba. Umeelewa? Na Bakari aliambiwa njoo Simba, Bakari akasema mimi nimechagua kwenda kucheza Yanga. Umeelewa? Leo mpaka leo Bakari anacheza ndani ya Yanga na ndio team captain. Ahmed Ally yuko wapi? Ahmed Ally yupo Mashujaa sasa hivi, kashapita timu kibao, mara kapita Mtibwa, mara kapiga suka rudi Coast, mara kazunguka zunguka sana. Kwa nini kazunguka zunguka sana? Kwa sababu alienda timu ambayo sio sahihi kwake. Kwa hiyo mimi nadhani watu wa Simba na viongozi
Timu ambayo haiheshimu wachezaji wazawa.
haijali talenti za nyumbani, haijali talenti za nyumbani.
Ndio talent, yeah, sure.
Inaua ili Simba imepita Miraji Asumani, Chanzi sijui nani huyu Inafia sijui ali kapita Rashidi Juma, Sop kacheza pale, ina wachezaji wadogo wengi.
Chazi Lafia alikuwa KMC. Sopu amepita.
Hassan Dilunga alikopotelea sasa hivi hatujui ni wapi, wakati ilikuwa bonge la talent ambayo alikuwa anaweza kuaminiwa timu ya taifa. Kwa Migomba kapita pale.
Ibrahim Ajibu alivyorudi pia napo ikawa tatizo.
Kwa unaweza kuona kwamba Simba ndani ya wachezaji wa ndani ina wachezaji wengi ambao inaharibu talenti zao, na sio kuharibu, inashindwa kuzimanage. Wa mwisho wa siku wachezaji wanakuwa wanashindwa kufika yale malengo ambayo wamejiwekea ndani ya mioyo yao. Kwa kama vipi waache kusajili, watu waachie sisi tusajili, tutawaendeleza. Zipo timu nyingi zinaweza kuwasaidia wachezaji wa ndani, Azam FC, Young Africans ndio timu ambazo zinaendeleza vipaji vya ndani. Pale Azam kuna kijana mdogo Msindo, kuna Mwaikenda, wanapambana ya
Ambao wanacheza wanaonesha kabisa na top player wa kimataifa wapo.
hivi ya umeelewa?
Ndio.
Na wapo wa kigeni, lakini anawekwa benchi na mtoto mdogo Msindo, umeelewa?
Kuna Cheikh Sidibe ambaye anacheza fullback tatu, anawekwa benchi, anaingia Msindo.
Kwa hiyo unakuonyesha wanacheza kina Sopu pale wanacheza, lakini yule Sopu angekuwa Simba asingepata namba.
Na alishapita afu akupata namba.
Yule na huyu Msindo angekuwa Simba singecheza. Kwa nini? Kwa sababu Simba inacheza kina Duchu, wakina Isla,
Kina Isla, kuna kina Kazi naye alishapitaga kina yeah, hiyo.
ashapita hapo, lakini sasa hivi unamwona dogo anakaa benchi nini. Kwa hiyo mimi nadhani Simba wao setup yao ya uongozi na benchi yao ya ufundi inabidi wabadilishe, kuna kitu wabadilishe, wakiweke sawa, wachezaji wa nyumbani wacheze, waweze kuperform.
Bwana, shukrani sana bwana, tulikuwa tunaiangazia mechi ya kimataifa ya Simba Sports Club pale jijini Cairo, Misri. Asante.